Takribani watu 80,000 wamekimbia makazi yao katika jimbo la Kivu Kaskazini kutokana na mapigano ya hivi karibuni yanayoendelea kati ya jeshi na waasi wa M23. Umoja wa Mataifa unasema mapigano yalianza katika eneo la Rutshuru kabla ya kuenea chini mapema wiki hii hadi kilomita 20 kutoka Goma, mji mkuu wa jimbo hilo. Mapigano siku ya Jumanne yalisababisha kuondoka kwa makazi katika eneo la Kibumba, takribani raia 10,000 waliokimbia katika makazi ya Goma. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu OCHA ilisema katika taarifa yake. Wengine wengi wamekimbia eneo hilo kutokana na mapigo makali ya Jumatano. Chanzo cha mashirika ya kiraia kimeiambia Idhaa na Maziwa Makuu. Takribani watu 80, wengi wao wakiwa wakimbizi wa ndani, wamekimbilia katika maeneo yaliyoboreshwa makanisa. Wengi wao wanahitaji chakula na msingi muhimu, inasema OCHA. Mashirika kibinadamu yanayofia hali mbaya zaidi kwa wakimbizi ikiwa uhasama utaendelea. Katika taarifa ya Jumatano jioni, msemaji wa gavana wa jimbo hilo General Sylvain Ekenge alisema wanakabiliwa na hali hii ya wasiwasi. Gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini anatoa wito kwa wakazi kuwa watulivu na waangalifu na wasiache hofu. General Ekenge aliongeza, waasi wa M23 wanaripotiwa kudhibiti baadhi ya maeneo katika umbali wa kilomita 25 kutoka Goma, lakini Jenerali Ekenge alisema mashambulizi ya waasi yamerejeshwa nyuma. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.